Yes bana, inaweza ikawa sio habari nzuri sana kwa Haji Sunday Manara Bugatti, mtoto wa Sunday Manara, moja ya mtu maarufu sana Tanzania, lakini pia moja ya mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana katika soka la mpira Tanzania. Lakini ikawa ni habari njema sana kwa usiku wa leo pale Konde Village, kutokana na uwepo wa Bimshodo mrembo ambaye aliwahi kutikisa hivi ubongo wa Tanzania wengi kipindi cha nyuma hapa, baada ya sakata lake na Haji Sunday Manara ambaye alikuwa ni mume wake, ingawaje until now hatujui kuhusiana na taraka tatu tayari zote zimetolewa, na kama zilitolewa issue imekuwa ni kimya kimya sana. Of course, kitu ambacho nataka nikusanue kuhusiana na kipande hiki cha video ambacho kimekuwa kikienea katika peji tofauti tofauti za kidaku katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Rushaynah kuwa na ukaribu zaidi na Harmonize. Bana, sasa kuna hiki kipande ambacho unakitizama hapa na kuna hiki kipande pia ambacho ninakuonesha hiki. So Harmonize aliingia live kupitia peji yake ya Instagram akiwa na Rushaynah, na hii ni wakati ambako Harmonize alikwenda kumpokea Rushaynah airport akitokea Dubai kuelekea katika eneo ambalo sasa hivi linaitwa kama Konde Village, ambako huko kuna party usiku wa kuamkia kesho, kwa maana kuanzia sasa hivi muda ambao naongea na wewe mpaka time ambayo ya majogoo hivi. So bana, hiki kipande cha video ambacho nakiona hapa, walikuwa wako kwenye gari ina Range, na hii ni gari ya Harmonize, na kama ambavyo unamuona Harmonize yuko kifua wazi, amevaa bukta, na Rushaynah unajua yuko single, alikuwa yuko kule Dubai, lakini inasemekana, unaelewa Dubai ndo mchongo ambako ulianziaga wakati ule wanagombana Haji Sunday Manara. Inasemekana huko Dubai kuna mtu ambaye amemweka Rushaynah, so sio bure, yani Rushaynah alienda Dubai bure. Kama utakumbuka katika ile sakata la Haji Manara, chanzo kabisa kilikuwa kule Dubai na walienda na familia yake. Unakumbuka mke mkubwa alibaki Tanzania, kwa Rushaynah pamoja na Haji Sunday Manara pamoja na mtoto wao walienda kule Dubai kuenjoy, kula bata na vitu kama hivyo. So issue ikaanzia kule na mambo yakawa mengi. Lakini sasa hivi pia ambavyo unashuhudia ni kwamba Rushaynah anatokea Dubai huko huko ambako sakata lilianzia. Manake ni kwamba inawezekana kuna chimbo huko ambapo Rushaynah ananufaika nalo vizuri. So maswali ya mashabiki ni kuhusiana na ukaribu ambao wako nao, na tunamjua Harmonize vizuri, ni mtu wa bebes. So hiki ambacho kinaonekana hapa na kitu ambacho kinaendelea pale Konde Village, tunabaki na maswali, na uki connect dot, kwa maana kauli ya Harmonize iliyokuwa anasema kwamba no media no recording, au sio, no memory. Yani maana yake bana, hakutaka media iwepo, hakutaka mtu yote kurekodi video pale kwenye hiyo shughuli ambayo inafanyika. So unajaribu kuona kuna nini ambacho kinaweza kikaendelea hapa, kuna mizagamuo humo ndani ama kuna kitu gani? Na unafahamu kabisa pale alisema Harmonize kwamba kuna matajiri watakutana na wanawake ambao wako single, kwa hiyo anything can happen, au sio? Kwa sababu masingle wamekutana. Kwa hiyo usije ukashangaa Rushaynah na Harmonize kukawa kuna kitu ambacho kinaendelea. Nikukumbushe, kumeshawahi kutokea issue ya wakati Haji Sunday Manara anagombana na mke wake huyu Rushaynah, wakati huo Rushaynah alikuja kupost kipande cha video ambacho kinamuonesha yuko nyumbani kwa Harmonize akicheza basket. So ukiconnect pia matukio haya mawili, kwa maana ya ile tukio la basketball, lakini connect na ile tukio la sasa hivi, can you feel something au nini ambacho unaweza ukawa una imagine kwenye akili yako? So nimekuwekea video hii uitizame uone ukaribu ambao uko nao kati ya Harmonize pamoja na Rushaynah, then unipe kwenye comments hapo mtizamo, nini ambacho unakifikiria, wapo kwenye mahusiano ama la? Na kama wapo kwenye mahusiano, vipi kuhusiana na Haji Sunday Manara, anatoa kauli gani, yeye atazungumza nini? Unafikiri Harmonize inawezekana ni moja ya chanzo cha kuvunjika kwa mahusiano yake ama ndoa yake kati ya Rushaynah pamoja na Haji Sunday Manara? Niweke mtizamo kwenye sehemu ya comments. Mimi ni Voice of Siraji, hii ni Mwendokasi TV.